E bana, habari ambayo itakayokushangaza ni juu ya mahusiano ya mwanadada Jacqueline Wolper ambaye yeye bana, kutokana na kilichotokea jana, watu wanaamini kabisa kwamba Wolper jamani, this is too much, haendani na kile ambacho amekuwa akikifanya. Mara ya kwanza watu walikuwa wanashangaa sana Wolper kudate na Harmonize, ilikuwa ni habari kubwa sana. Wolper mbona kama ni mtu ana jina kubwa, Wolper ni mtu ambaye yuko sehemu fulani hivi, yuko level fulani hivi. Sasa inakuwaje na date na mtu ambaye hana ile, yani sio level zake? Kwa hiyo habari ikawa kubwa, watu wakawa wanazungumza kila kona ukipita, basi habari ni hiyo. Sasa issue iliyokuja bana, sasa hivi ndio tunagundua, kwa sababu yale mahusiano ambayo yametushangaza wengi siku ya jana yalikuwa ni siri, baada ya huyu kijana mwimba singeli kwenda katika kipindi cha Big Sunday Live pale Wasafi, na akawekewa zile picha mbili ukutani. Nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji utakuwa unajua hiyo. Akawekewa Malkia Karen, then akawekewa na Jacqueline Wolper, alafu akaambiwa, najua unajua, tunajua unajua tunachotaka kukuuliza, hebu tuambie nani alikuwa mwanamke wako bora? Hey, watu sasa hapo ikabidi wote washangae, Wolper amepita na Meja Kunta, Malkia Karen naye. Basi hii mi mwenyewe for real imenishangaza sana kwa sababu ukiangalia gap iliyopo kati ya Wolper na Meja Kunta ni kubwa sana. Ukianzia kwenye age, ukija kwenye klasi, ukija kwenye, yani hawaendani kwa kifupi. Hayo ni maoni na maono na mawazo yangu mimi, lakini nimepata nguvu ya kuyazungumza baada ya kusoma comments za sehemu mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzia hayo mahusiano ya Wolper na Meja Kunta. Lakini Wolper tunaona aliamua kuyafanya siri kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hajiamini na hayo mahusiano, na pengine angeweka hadharani ingekuwa ni shida kweli kweli. Na naamini kabisa kipindi huko katika mahusiano zilikuwa zinasikika tetesi kidogo kwa mbali za chini chini, na huenda ikawa hata wanapokutana walikuwa hawakutani katika sehemu za public, walikuwa wanakutana kwenye sehemu za maficho tu, kwa sababu Wolper maybe alikuwa anaogopa sana kumweka wazi Meja Kunta kama boyfriend wake wa wakati huo. Meja aliulizwa kwamba mlifikia hatua gani basi na Wolper katika mahusiano yenu? Aise, walifika katika hatua ya mbali sana, huwezi kuamini. Na najaribu kutafuta sauti, at least nipate sauti ya Meja Kunta wakati anazungumzia hili swala la Wolper alipokuwa naye kwenye mahusiano, maana mahusiano yana step na yana stage, so wao walikuwa wamejitahidi kidogo kwenda katika stage ya mbali, na pengine Meja Kunta angekuwa amechukua nafasi ya Rich Mitindo kwa sasa hivi kama wangeendelea kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu walikuwa wamefika mbali kiasi kwamba walitaka kupata mtoto. So mi ngoja nitafute hii sauti ya Meja Kunta hapa ili uweze kusikiza pia.
Umedumu naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu?
Ni Wolper.
Oh, kaa kwa muda kidogo.
Yeah.
Miezi mingapi?
Ni muda.
Mwaka?
Mpaka tulikuwa tunataka tuzae tena.
Kweli?
Yeah.
Oh, really? Do.
Muda tumekaa. Tumekaa kiukweli muda sana.
Kama muda gani?
Muda, yani muda siwezi kukuambia muda gani, lakini nafika hata miezi 8, miezi 7 huko.
Kwa nini hamkuzaa sasa?
Eh?
Kwa nini hamkuzaa then?
Nafikiri mipango ya Mungu zaidi.
I cool.
Okay. So huyu ni Meja Kunta anazungumzia mahusiano yake ambayo alikuwa nayo yeye pamoja na Jacqueline Wolper, kitu ambacho kimestusha sana watu, yani inakuwaje? Lakini wanakuambia kwamba mapenzi ni kama majani, huwa yanaota popote, alafu mapenzi hayana macho, then age is just a number. Hizi ni kauli ambazo watu ambao wanakuwa na mahusiano kama haya wamekuwa wakizitumia sana ili kuweza kujipa moyo. Lakini sijui kwa upande wako unanitazama, unachukuliaje mahusiano kati hii combination, hii chemistry ya Wolper pamoja na Meja Kunta unaichukuliaje? Lakini nikukumbushe tu kwamba guys, Meja Kunta sasa hivi yuko na Tunda. Then hii ndio next video nitakuja kuzungumza juu ya mahusiano ya Meja Kunta na Tunda. Kuna watu ambao mlikuwa hamuamini kwamba Meja Kunta na Tunda wako kwenye mahusiano. So sasa hivi bana tumepata uhakika na ushahidi kabisa kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano na wala sio kiki kama ambavyo ilikuwa inadhaniwa. Lakini tukirudi kwa Jacqueline Wolper, Tunaona Wolper bana amekuwa akipenda vijana wadogo wadogo. I don't know, labda naye pia ni mdogo mdogo, sijui, kwa sababu watu wengi wameanza kumuona Wolper wao wakiwa wadogo mpaka wanakuwa wakubwa wanamuona Wolper. That means kwamba Wolper ni age imeenda, age ya kina Aunty Ezekiel wanaelekea 40 ama wako kwenye 40. Lakini ukiangalia boyfriends zake ambao wamekuwa nao ni watu ambao wamewazidi umri. Ukianza na Harmonize, Harmonize anaonekana mtu mzima maybe kwa sababu ya muonekano wake tu, lakini amezaliwa mwaka 1994. Yo, tuko sawa eh? So ukija kwa yule nani huyu jamaa yake mwingine Modo Modo, huyu naye pia ni mtoto mdogo. Haya, ukija kwa Rich Mitindo ndio kabisa yeye ndio anamkuza yule mtoto. Lakini mimi namuappreciate kwa sasa hivi Wolper ameamua kutulia, ameamua kukaa na Rich Mitindo, anaishi maisha yake, anafanya mambo yake, maisha yanaendelea. Na sometimes maisha yanakufanya wewe mtu ubadilike badilike. Wolper favorite yake ni vijana wadogo. Wolper hapendi watu wazima, Wolper hapendi wale wa baba wa baba. Wolper anapenda vijana vijana, kina Rich Mitindo, kina Meja Kunta hivi. Sasa maisha yao ya mahusiano ndio yanaamua kwamba Wolper astick na huyu ama Wolper achane na huyu. Sasa hapo ndipo linapokuja kuzuka balaa la kusema Wolper hajatulia, Wolper anarukaruka, Wolper jamvi la wageni, kwa sababu nimekutana sana na hizo comment watu wanamuita Wolper jamvi la wageni. Lakini kiuhalisia ni kwamba Wolper sio jamvi la wageni, isipokuwa alikuwa hajapata yule mtu mmoja ambaye alikuwa angeamini kwamba angeweza kutulia naye. Ukianza kwa Harmonize, Harmonize alikuwa na mambo mengi sana, yeye mwenyewe amekuja kuthibitisha baada ya kuachana na Sarah, akazungumza ile siku ambayo alikuwa anamlipua Diamond Platnumz, akasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatoka Wasafi na kwenda kumwambia Sarah kwamba Harmonize sasa hivi anachepuka huku, then Sarah anakwenda kufumania. So hapa akawa ametuthibitishia kwamba kumbe Harmonize alikuwa anachepuka eh. So baada ya hapo tukapata sasa ushahidi kwamba Wolper alikuwa ameshindwa vitu vingi kwa Harmonize. Na ukiachana tu na Wolper, hata huko mtaani, hata mtazamaji wangu mimi naamini kabisa umeshapitia kwenye mahusiano kadhaa kutokana na kushindwana na mwenza wako ambaye unakuwa naye kwenye hayo mahusiano. Haijaandikwa kwamba wewe uwe tu na mtu mmoja ndio huyo huyo, ukiingia tu kwenye mahusiano basi uruhusiwi kutoka. So watu ambao wamekuwa wakimtukana Wolper kwamba amekuwa ni kama jamvi la wageni wanakuwa wanakosea, kwa sababu ukiangalia mtu anayeandika hiyo comment ya mwenyewe hapo unakuta ana msururu wa watu. Ana mubaba wa kulipa kodi, ana boyfriend wa kuuza naye sura, ana mtu wa kumnunulia chakula kila siku, ana mtu sijui wa kumpa nauli za Uber. Yani mtu anakuwa yuko complicated na hizi mambo, alafu anakuja anaandika kwa Wolper kwamba Wolper ni jamvi la wageni, wakati tunajua kwamba Wolper amekuwa na huyu na huyu na huyu kwa sababu Wolper ni famous. Ina maana wewe ambaye unafanya mambo yako gizani ungekuwa famous, pengine hata dunia ingepasuka kusikia habari zako ambazo umekuwa ukizifanya huko mtaani. Kina Juma, Hamisi, Shabani, wote hao wamekupitia, lakini hakuna ajuae zaidi ya hao rafiki zako huko huko mtaani. Lakini Wolper kiukweli, japokuwa yote hayo yametokea, ila hapa kwa Meja Kunta, big no for real, kwa sababu kuna different kubwa sana iliyopo hapa. Wolper mkubwa, Meja Kunta mdogo. Hii gap ya age imekuwa ni kubwa mno, lakini ukiangalia hata klasi zao ni tofauti sana sana. Sijui labda kuna cha ziada ambacho wamekuwa wakimpendea, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Tunda hasikii wala haoni, yeye yuko busy na Meja wake huyo Kunta. Na kinachonishangaza ni kwamba yeah, ataweza kuafford kweli zile gharama ambazo Tunda amekuwa akizitumia kila siku kwenda kwenye mahoteli kupiga picha, kula na nini na nini. Hey, mimi sijui. So drop comment yako hapo then niambie, hivi unadhani nini kinasababisha wanawake wakubwa kupenda wadogo wadogo, hususan hawa wasanii wetu? Tukianza na Wolper, tukija kwa Aunty Ezekiel, tukija kwa hao wengine wengine ambao kina Snura, kina Shishi Baby, japokuwa sasa hivi Shishi amejitoa kwenye hilo kundi na ameingia katika kundi la watu ambao wako na age mate wao. Sasa hivi yule boyfriend wake ni mwembamba sawa, lakini ni mkubwa yule, kakubwa kale. So drop comment yako hapo niambie nini kinasababisha mashangazi kupenda vitoto vidogo vidogo. Na sina la ziada, ila make sure unaendelea kusubscribe katika ukurasa wa Bongo Movie Nyarugusu ili uweze kupata movie kali sana za kibongo ambazo zimezingatia maadili kwa 100%. Sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.